Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, kwa majina yangu naitwa mchungaji na nabii Enock Mwasambogo wa huduma ya Karmel Deliverance International Ministry iliyoko Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba. Ndiko mahali ambako tunakopatikana kuombea watu wote wa dhehebu, madhehebu yote, dini zote. Hatubagui dini, dhehebu wala kabila. Mungu amenipa neema bure na ninatoa bure. Unachohitaji ni kuwa na imani tu. Ukiamini kwa Mungu hakuna kisichowezekana. Bwana amenipa neema ninapokutana uso kwa uso na wewe, ama ninapoomba kwa mtu sahihi, kuna kitu kinaenda kufanyika. Hata kama kulikuwa umetupiwa uchawi, huo uchawi unatoka katika jina la Yesu. Hata kama aliyekufa, aliyekuloga alishakufa, Mungu amenipa neema ya kufungua. Haijalishi nani amekufunga, haijalishi ni nani amekuroga, nimepewa neema hii bure na ninatoa bure, hakuna kiingilio. Na kwa wale ambao pengine wanatamani kuja kukutana na mimi uso kwa uso hapa kanisani, tunapatikana Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba. Na siku ya kuonana na mtu mmoja mmoja huwa ni kila Jumatano kuanzia saa 1 asubuhi. Ninakuwa na maombi ya mtu mmoja mmoja, wafanyabiashara, wafanyakazi na hata wakati mwingine wanafunzi. Kuanzia saa 1 kamili asubuhi ninakuwa naonana na mtu mmoja mmoja, maombi ya mtu mmoja mmoja, na mpaka pale saa 12 jioni au saa 12 na nusu siku ya Jumatano tunakuwa tumemaliza maombi ya mtu mmoja mmoja. Siku ya leo Mungu amenipa nafasi kuja kuzungumza na wewe. Kuna vitu ambavyo vimekuwa vimeshikilia maisha yako, kuna mambo yamekuwa yamefunga maisha yako, kuna vitu vimekuwa vimekamata nyota yako, vimekamata uchumi wako, vimekamata hatima ya maisha yako. Mungu amenipa bure na ninatoa bure. Ninachohitaji wewe ni uwe na imani tu. Ukiamini hakuna kisichowezekana mbele za Mungu. Mungu hufanya kazi na mtu mwenye imani. Mungu hufanya kazi na mtu anayemwamini. Ukiamini tu hakuna kisichowezekana. Haijalishi umbali uliopo, haijalishi umbali sehemu gani uliopo. Sahihi na muda huu unaweza kunyosha mkono wako nifanye maombi ya kuconnect na maombi ambayo nitaenda kuanza muda si mrefu haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mtazamaji huyu anayetazama sahihi katika kipindi hiki. Ninaomba Mungu mbariki, muinue, mtakase, msafishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana, ukanifunulie siri ya kumwombea mtu huyu siku ya leo. Kila giza, kila uchawi, kila uganga, kila madeni na mikosi iliyokamata maisha yake ikuachie kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na kila roho za kukataliwa, roho za kuchukiwa, roho za kudharauliwa, ninazikataa katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamka nyota ikang'ae, ninapokea nyota yako kung'aa sahihi na kutamkia nyota yako ing'ae sahihi, biashara yako ufanikiwe tena, chochote ufanyacho kifanikiwe tena, mikosi kuachie, nuksi kuachie, laana zikuachie, madeni ya kuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila mpango mbaya wa adui kwenye maisha yako ninauvunja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Inawezekana unanitazama sahihi, kuna kitu ambacho unapitia maishani mwako, unapitia wakati mgumu, unapitia wakati mgumu sana. Inawezekana kabisa hapo ulipo unaponitazama unapitia wakati mgumu sana katika maisha yako. Inawezekana unapitia wakati mgumu katika eneo la fedha, kushika pesa ikae mkononi kwako. Inawezekana unapitia wakati mgumu wakati wako mahusiano, mahusiano yako yakupe amani. Umekuwa kila siku wa kulia, kila siku kwa manunguniko, umekuwa kila siku wa kulia na kulia na kulia tena, mahusiano yako yanakuumiza. Inawezekana mahusiano yako, uliyempenda akupendi tena, aliyekuahidi kwamba anakupenda leo hii amesema akupendi tena. Aliyesema anakupenda na ukamwambia unampenda, leo hii amegeuka anasema hakutaki tena. Na bado ukiwa unamhitaji, bado ukiwa unampenda, na bado unahitaji kuishi naye. Inawezekana wapitia kwenye maumivu makali kama hayo. Nataka niombe nawe sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe unapitia wakati huu mgumu kimahusiano, wewe ambao unapitia wakati mgumu, iwe umeachwa ama umeachika bila kupenda, umeachishwa kwa njia ya kishirikina, umeachishwa kwa njia ya kichawi, umeachishwa kwa njia ya kiganga, ama umefarakanishwa mahusiano yako, uchumba wako umefarakanishwa. Inawezekana ndoa yako imefarakanishwa, inawezekana kila mahusiano yako, mume amekuacha, mke amekiacha. Inawezekana au roho itokea ghafla ukajikuta wewe mwenyewe umeacha na baadaye unakuja kujutia. Ninaenda kinyume na kila roho ya kufarakanishwa. Wewe Uliofarakanishwa kwenye mahusiano, kila uchawi wowote uliotamkwa, kila uganga wowote uliotamkwa, ili wewe uachane na huyo mpenzi unayempenda, ili uachane na huyo mke unayempenda, leo ninapiga katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na kila uchawi wowote, iwe ni kisomo kibaya kimesomwa juu yako, iwe wamesoma arubadili mbaya kwenye maisha yako, ninafuta katika jina la Yesu. Ninafuta kila kisomo waliokusomea ili uachane na mkeo, aliyekusomea ili uachane na watoto wako, uachane na familia yako. Leo ninapiga hiyo roho katika jina la Yesu. Kila waliokufarakanisha kwa njia ya uchawi, kwa njia ya visomo, kwa njia ya mizimu, kwa njia ya uganga, ili utengane na mpenzi wako, ili utengane na mume wako, ili utengane na mchumba wako, ama muachane, ninapiga hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Ninakufungua katika jina la Yesu. Roho ya kufarakanishwa itoke ndani yako, itoke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamrudisha, natangaza upako wa huyo mchumba ukarejee sasa. Narudisha upendo wenu wa zamani, natangaza upendo wenu wa zamani. Iwe ni ndoa mlikuwa hamna amani, iwe ni kwenye ndoa mlikuwa mnafarakana, mnagombana tu kila siku, ama mnapigana, mnatofautiana, iwe roho ya kutokuelewana katika ndoa, iwe roho ya mafarakano katika ndoa, ninavunja katika jina la Yesu, ninavunja katika jina la Yesu, ninavunja katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na kila roho ya kufarakanishwa katika mahusiano yenu ya ndoa. Kila waliopanga mwachane, kila aliyekusudia ndoa yako iachike, anayetamani uchumba wako uharibike, ninampiga yeye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yoyote anayeroga mahusiano yako, ninamtumia moto sahihi, namtumia moto sahihi. Anayeroga mahusiano yako, anayeroga uachane na mpenzi wako ama mtengane, namtumia moto katika jina la Yesu Kristo. Iwe alichukua jina lako, iwe ameenda kwa waganga, ameenda kwa washirikina na wapiga ramli ili kukufarakanisha wewe na mchumba wako, kukufarakanisha wewe na mume wako, kwa upako wa jina la Yesu Kristo ninapiga hiyo roho chafu itoke ikuachie, itoke ikuachie, itoke ikuachie, itoke ikuachie. Iwe kwa njia ya vyakula ulipewa, iwe kwa njia ya jina lako wakafarakanisha, iwe walichukua nguo zako za ndani. Leo ninatangaza ukombozi, natangaza ukombozi na ninarejesha mahusiano yako katika jina la Yesu. Wewe mwanandoa naye ambapo kwenye uchumba, ninatangaza amani katika uchumba wenu, natangaza furaha katika uchumba wenu, natangaza amani katika ndoa yenu. Pokea ndoa yenye amani, pokea ndoa yako ikawe ya amani, furaha ikarejee tena, upendo ukarejee tena, maelewano yakarejee tena. Nenda kasikilizwe na mke wako, nenda kasikilizwe na mume wako, nenda mkaelewane. Chochote mpangacho kuanzia kifanikiwe kwa upako wa jina la Yesu, kwa upako wa jina la Yesu. Natangaza baraka. Na wewe ambaye upo ndani ya uchumba kwa muda mrefu, nawe unahitaji kuoa, unahitaji kufunga ndoa, kuanzia sasa naiombea ndoa yako. Ninatangaza katika jina la Yesu, mwakani majira kama haya, pokea ukawe ndani ya ndoa. Wewe ambaye mwenye una mchumba wako na siku zinaenda, mmekuwa mfungi ndoa, mnatamani kufunga ndoa, natangaza mwakani majira kama haya, pokea ndoa katika jina la Yesu. Naye mwanaume kalipe mali kwenye familia ya mwanamke kwa upako wa jina la Yesu Kristo. Upendo ukarejee tena, furaha ikarejee tena, na ninaweka ulinzi wa kimungu juu yako sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. God bless you. Na wewe ambaye huna kazi, ulifarakanishwa na kazi, ulifarakanishwa na pesa, usishike pesa. Kuanzia sana vunja kila roho ya kufarakanishwa kwamba usishike pesa ama usipate kazi, na hata ukipata kazi usidumu kwenye hiyo kazi. Na vunja kila aina ya uchawi wowote ule, hata walioshikilia nyota yako, walioikamata nyota yako ili wewe uachishwe kazi ama ufarakanishwe na kazi, ninaipiga hiyo roho katika jina la Yesu, ninaisambaratisha katika jina la Yesu. Kuanzia leo, pokea kazi yako sasa, pokea kazi yako sasa, pokea kazi yako sasa, pokea kufanikiwa sasa, pokea ongezeko la kiuchumi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka neema juu yako. Na wewe ambaye kazi uliacha, wewe ambaye kazi uliachishwa, na kurudisha kazini sasa, natangaza katika jina la Yesu, ninatangaza kurudisha ofisini kwako, ninakurudisha kwenye kazi, ninakurudisha kwenye kazi. Pokea kazi yako, pokea kazi yako kwa jina la Yesu. Iwe uliondolewa kazini kwa njia ya uchawi, iwe uliondolewa kazini kwa njia ya ushirikina, iwe uliondolewa ofisini kwako kwa njia ya maneno mabaya, walikusingizia kitu ambacho sio cha kweli. Yoyote aliyehusika sahihi, namtumia moto, ninamtumia radi, namtumia tufani, sauti ya baragumu, shoti ya umeme, kwa jina la Yesu ninawapiga maadui zako wote katika jina la Yesu. Na ninatangaza sasa kurudisha ofisini kwako, ninakurudisha katika ofisi yako, ninakurudisha katika ofisi yako, ninakurudisha ofisini kwako sahihi. Pokea kazi kwa jina la Yesu, Pokea kazi kwa jina la Yesu. Rudi katika ofisi yako na kurudisha kwenye ofisi yako, ukapigiwe simu ya kuitwa ofisini, ukapigiwe simu ya kurudi kazini tena, kwa upako wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kazi sahihi, pokea kazi sahihi, pokea kazi sahihi, pokea kazi sahihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na nyota yako ya kazi ikang'ae, na nyota yako ya kukubalika kokote unakokwenda ukakubalike na ukasikilizwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Mpendwa mtazamaji unatufuatilia sahihi mahali hapa, nataka tu nikwambie kwamba kwa Mungu hakuna kisichowezekana. Inawezekana mwingine sahihi unatazama na wewe unapitia wakati mgumu sana, unapitia wakati mgumu sana wa magonjwa yamekuwa kukutesa. Leo nimejisikia nije kufanya maombi tu maalum. Nije nifanye maombi kila mtu, kila ambacho kinakusumbua. Ninasukumwa na Roho Mtakatifu leo nikuombee, nikuombee juu ya mahitaji yako. Niombe na wewe hapa juu ya kazi yako. Haijalishi ni kitu gani kimekwamishwa, haijalishi wangapi wamesimama kinyume chako, by force by fire watasambaratika wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nataka nikwambie kitu kimoja. Inawezekana umekuwa unasumbuliwa na magonjwa, magonjwa ya mara kwa mara yasiyokwisha. Umekuwa unateseka na magonjwa, hospitali unaenda, iwe ni magonjwa ya kuchanganyikiwa, iwe ni magonjwa ya kuparalyze, iwe unapata sickle cell sijui, iwe ni magonjwa ya muwasho, vidonda vya tumbo na magonjwa kadha wa kadha yanayokusumbua, gesi isiyokwisha tumboni. Inawezekana umetumia dawa mbalimbali za kitabibu lakini umeshindwa kupona. Umeenda hospitali, umeenda kwa madokta wa Muhimbili pale au Aga Khan, kote hospitalini au nje ya nchi au ndani ya Tanzania, nje ya nchi. Okay, ndio hiyo hiyo, nje, ndani ya nchi au nje ya nchi. Inawezekana umeenda kutafuta huo uponyaji lakini bado maisha yako yamezidi kuwa mabaya. Sikiliza, inawezekana kuna mkono wa kichawi unatesa maisha yako. Kuna mkono wa kishirikina unatesa maisha yako. Kuna mkono wa kipepo unaosababisha uharibifu kwenye maisha yako. Inawezekana kuna mkono wa kishirikina. Nataka sahihi niombe na wewe. Kama uko nyumbani kwako na wewe ni mgonjwa umeparalyze, ama uko na ndugu yako aliye paralyze, au ndugu yako ambaye amechanganyikiwa ama akili imechanganyikiwa kidogo, pengine malaria imepanda, ama uko na mtu ambaye yupo hospitali anapumulia oxygen sahihi. Inawezekana mwingine ni mgonjwa kabisa uko nyumbani, hata hujui maisha yako yatainukaje tena. Inawezekana umeparalyze, una shida yote ile ya ugonjwa. Naomba uchukue chupa ya maji. Kama una chupa ya maji, shika chupa yako ya maji. Kama uko nyumbani, shika glasi ya maji, glasi yenye maji ndani. Chukua glasi yenye maji ndani. Na kama unaweza chukua chumvi kidogo sana, chumvi kidogo tu, changanya kwenye hayo maji. Usiweke chumvi nyingi tafadhali. Chumvi kidogo sana, kidogo sana, weka kwenye hayo maji. Niombe na wewe. Weka hapo, niombe na wewe. Wewe ambaye ni mgonjwa, nazungumza na mtu ambaye ni mgonjwa, una HIV, una kisukari, una kansa, una TB, una sickle cell. Inawezekana magonjwa yanayokutesa ni ya nguvu ya giza. Inawezekana mahospitalini yameshindikana. Ni magonjwa ya nguvu za giza, ni mapepo la ugonjwa umetupiwa, jini la ugonjwa umetupiwa, jini la kunuka mwili umetupiwa, wengine majini ya kunuka, mwingine jini la period. Inawezekana mwingine sasa unanitazama huko una overbreed, umetupiwa hiyo roho chafu inayokutesa. Nataka sasa hiyo roho ivunjike. Nyosha mkono tu kwenye skrini yako sahihi. Ninapoenda kuweka mkono juu yako katika jina la Yesu. Nifuatishe ya maneno. Kama wewe ndo mgonjwa nifuatishe. Kama mgonjwa hawezi kuongea, unaweza kuongea wewe uliokaa naye karibu hapo, basi nifuatishe. Sema katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba Yesu nisamehe makosa yangu yote niliyokutenda kwa kujua na kutokujua. Ninaomba Yesu nitakase, wala usiangalie wingi wa uovu wangu, na wala usihesabu wingi wa makosa yangu. Nirehemu maisha yangu Yesu, nitakase, nisafishe, niondolee magonjwa ndani yangu, niondolee mikosi ndani yangu. Ondoa kila vyanzo vya matatizo kwenye maisha yangu, ondoa kila mikosi kwenye maisha yangu, ondoa kila nuksi kwenye maisha yangu. Niondolee magonjwa ya mara kwa mara, niondolee magonjwa ya dumuo kwenye mwili wangu, yaondoke kwa jina la Yesu. Niponye niwe na afya njema, nifanye kuwa mzima tena, nifanye kuwa mzima tena. Ponya mwili wangu Yesu, ponya mwili wangu Yesu. Chochote kilichotumwa cha kishetani kinachotesa maisha yangu kitoke leo kwa jina la Yesu. Kansa toka ndani yangu, magonjwa toka ndani yangu. Unaweza kutamka hivyo, Sema magonjwa toka ndani yangu, magonjwa toka ndani yangu. Sema tena, magonjwa toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Tulia sasa, naenda kuomba. Mkono wako mmoja shika hayo maji, mkono wako mmoja shika tu maji hayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, kuanzia sasa hivi ambayo Jehova, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye mkononi kwake ameshika chupa ya maji. Ninayakomboa hayo maji aliyoyashika mkononi, iwe kwenye glasi ama kwenye chupa, ninayatakasa na kuyageuza kuwa ni maji ya upako wa Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa ninaachilia upako ndani ya hayo maji atakapoyanywa kwa jina la Yesu Kristo. Hayo maji yenye chumvi kwa mbali ndani, atakapoyanywa sahihi katika jina la Yesu, chochote kile kinachotesa afya yake katoke, iwe ni pepo, iwe ni jini, iwe ni uchawi, iwe ni mizimu, iwe ni marohani, marohuni yanayotesa maisha ya mtazamaji huyu, kwa upako wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninapiga hiyo roho chafu, kila marohani uliotupiwa, ninayatoke ndani yako marohani, iwe ni marohuni yatoke ndani yako, mikosi toke ndani yako, mapepo ya magonjwa, mapepo ya sharifu, mapepo maimuna, mapepo kibwengo, mapepo zaituni, kwa jina la Yesu Kristo yatoke na yakuachie kuanzia sasa. Kila mapepo yaliyotoka kwenye mwili wako, iwe kwa njia ya kutapika, toka kwa jina la Yesu. Ewe ugonjwa, iwe kwa njia ya kutapika, toka kwa jina la Yesu. Ondoka na umwache awe huru, ondoka na umwache awe mzima, ondoka na uwe mzima, aondoke na uwe mzima. Pokea uzima sasa, pokea uzima sasa, pokea uzima na uwe mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwe mzima sasa, by force, by fire. Pokea uzima, pokea uzima. Inuka hapo kitandani na uwe mzima. Inuka kwenye kiti hapo na uwe mzima. Inuka na utembee kwa jina la Yesu. Inuka na utembee katika jina la Yesu. Ninayaamuru hayo maji unapoyatumia sahihi, ukawe na afya njema, ukawe mzima tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki sana. Yesu akutende mema. Ninaamini haijalishi umbali tulionao mimi na wewe, lakini mkono wa Mungu uko mahali hapo ulipo. Nikiwa naenda kumalizia sasa hii, usisahau kwamba leo nilisikia msukumo wa kuomba tu, na kile nilichokiomba ndicho ambacho Roho Mtakatifu alitaka niombe juu yako. Napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika ibada zetu kubwa ambazo tunapatikana hapa Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba. Tutakuwa na ibada ya maombi na maombezi kuanzia siku ya Jumatano ya wiki hii na Jumatano na Ijumaa, kwa Jumaa saa 10 jioni, Jumatano saa 10 jioni mpaka saa 12:30. Hiyo ni maombi ya mtu mmoja mmoja. Na Jumapili tunakuwa na sherehe ya miujiza na matendo makuu ya Mungu, watu kufunguliwa. Na Jumapili hii tutakuwa na ibada ya baraka sana. Tutakuwa na ibada ya kupokea sabuni ya utakaso, sabuni ya upako ama sabuni ya utakaso Jumapili hii. Usipange kukosa. Mungu akupe nafasi. Tukutane wiki ijayo majira na muda kama huu au Jumamosi. Bye bye.